Roho Mtakatifu anasema kuna askofu mkubwa anayekwenda kuanguka kabla ya wakati wake, kwa sababu kuna maagizo ya Bwana wamekiuka kama kanisa na dhehebu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anasema kuna askofu anakwenda kuwa cut short, maisha yake yanaenda kufupishwa, sio wakati wake wa kuondoka, lakini anaondoka as a result ya disobedience ya panel yake. Bwana Yesu asifiwe. Labda na wale ambao wako washauri wa karibu hawakushauri vizuri, kwa sababu hiyo yeye hatakuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Afu anasema hivyo kupelekea mpasuko, na kitakachozaliwa hapo kwanza hakitamtukuza Mungu kwa asilimia zote, lakini pili, hakitasimama imara kwa muda mrefu sana. Hakitasimama imara, maana naona dhehebu ambalo lilishasimama vizuri na lilikuwa na amani, lakini likisplit in two. Na splitting yake ni kwa sababu heshima yote wanamheshimu sana kiongozi wao, na imefika kiasi kwamba kuna maagizo Mungu anapenyesha kwenye dhehebu yamekuwa hayafanyiwi kazi. Kwa hiyo kwa sababu maagizo yake hayafanyiwi kazi kwa 100%, pia litasplit mara mbili, na likisplit ili dhehebu, kitakachozaliwa pia upande mmoja utakuwa wiki na upande mwingine utakuwa na ukosoa upande mwingine. Kwa hiyo halitakuwa imara kama lilivyo. Mungu anachosema waingie kwenye maombi ya toba ya siku 21 hilo dhehebu. Najua hii clip itatembea, itawafikia na wataelewa. Huyo askofu ni mkubwa na ni mtu mzuri sana na amesimama kwa uaminifu, lakini Mungu ananiambia his life is going to be cut short soon. Sababu ya kufanya hivyo ni kuwakumbusha. Mungu anawakumbusha, kuwakumbusha kwamba yeye ndio msemaji wa mwisho katika dhehebu, yeye ndio msemaji wa mwisho katika kanisa na katika maisha ya wanadamu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wana wa Israeli walipokuwa na ufalme imara sana kwa kupitia Suleiman, baada ya Suleiman kuinuka moyo wake akamkosea Mungu. Alipomkosea, ufalme ukagawanyika, nusu ukachukuliwa na Rehoboam, nusu ukachukuliwa na Yeroboam. Na kutokea hapo Israeli ikapitia misukosuko muda mrefu. Kwa hiyo Mungu ameniambia wape mfano wa Israeli walivyotukuka sana kwa kupitia Suleiman, kwa sababu Mungu aliamua, alikifanya kiti cha enzi cha Suleiman kuwa imara ni Mungu. Lakini Suleiman alipokosea akaisikiliza miungu mingine, ufalme ukasplit into two. Wengine wakaabudu miungu mingine, wengine wakaabudu miungu hii. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunaomba hilo lisiwakute wenzetu kwa jina la Yesu.
Miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi vinazungumzwa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kila sehemu pia watu wanazungumzia sana masuala ya uchaguzi, lakini pia na issue mbalimbali ambazo sasa hivi zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mmoja akiwa na wasiwasi juu ya maisha ya, kwa mfano kama Gwajima, mpaka hii leo hajulikani yuko wapi, lakini yuko salama na amejificha. Lakini kuna mtu kama Humphrey Polepole ambaye juzi kati tulikuwa naye, lakini kwa mujibu wa familia walisema kwamba ametekwa na sasa hivi hakuna anayefahamu kwamba yuko hai au hayuko hai. Kwa ni miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi vinazungumzwa sana. Lakini kuna, kama utakuwa unakumbuka vizuri, kuna yule padri ambaye aliambiwa amejiteka na issue nyingine kama hizo alipatikana, lakini hali yake pia ikiwa dhaifu sana. Lakini kwa hili pia ambalo limekuja tena kwa sasa hivi kwamba kuna askofu mkubwa ambaye atafariki, moja kwa moja ameelekezewa kwa Gwajima, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao hata aliyetekwa Polepole alisema ni miongoni mwa watu ambao wanawindwa sana Gwajima. Kwa hiyo wengi wanadai kwamba Gwajima anaweza kawa maisha yake yako hivyo na mambo mengine kama hayo. Lakini kubwa zaidi, usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Basha TV.